Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Au wewe mwizi unataka kuniibia?
Mama, mimi sifanani na mama. Mimi siwezi kuwa mwizi bana, siwezi kuwa mwizi.
Kwa kuwa umeniona mimi bibi kizee sana unataka kuniibia.
Hapana mamangu.
Mimi mwenyewe msela kama wewe. Unataka nikupige au nikuonyeshe kumfu?
Basi mama, basi mama, tusifikie huko bana, tusifikie mambo ya kumfua hayo akina Jet Li hayo. Nahitaji kuongea na wewe tu mama kuhusu swala la pesa mamangu. Kwanza nilivyokuona kabisa mamangu na unavyofanana, umefanana marehemu mamangu binti Chawena. Kuna
Usinifananishe na marehemu. Ongea haraka haraka au una shida nyingine?
sija mama, yaani hujanielewa. Sijamaanisha hawa marehemu waliokuwepo monchwali maiti, sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Wewe yani jinsi ulivyo taswira yako na sura yako, yani mpaka mdomo huo umefanana na marehemu mama yangu mzazi.
usinichukulie mchezo mchezo. Mimi mwenyewe nimeenda kwenye vita ya dunia, na katika watu walioenda katika vita ya dunia niliyetoka salama ni mimi peke yangu.
Vita ya dunia.
Ndiyo, katika vita ya dunia mimi peke yangu ndio niliotoka salama.
Yesu. Basi tusifikie huko mamangu. Mimi nahitaji tutengeneze pesa tu basi. Ndio mpango wangu mkubwa. Hey mama.
Kwenye swala la pesa hapo sawa.
Sasa sikiliza mamangu, ngoja ngoja. Mimi hapa kuhusu pesa sio shida, ondoa shaka kabisa. Mimi ni kama nilivyokuambia awali, mimi nina pesa. Cha msingi tuondoke hapa jua kali, tukakae kidogo pale tuongee kuhusu masuala ya pesa. Hey mama.
Hapo sawa. Kwa kuwa umezungumzia swala la pesa, mimi nitakusaidia kwa sababu napenda pesa.
Hey mama. Sawa mama, basi karibu karibu mama yangu. Pole pole, najua kwanza, pole najua.
Sawa? Asante, maana jua ni kali sana.
Pole.
Na busara sana mtoto.
Karibu mamangu.
Unataka kwenye jua kunipeleka kwenye kimvuli?
Mama karibu karibu.
Baby, mimi natoka.
Be? Ah, natoka.
Yeah. Kwa mimi nakutakia mchana mwema. Sawa, ushinde salama, usiende kuzurura.
Ah, sawa.
Sitaki uje uende kama ulivyoenda juzi kwenye kigodoro. Sijapenda ile tabia.
Eh, mume wangu, mbona mimi nimetulia, ukiendaga kazini nabaki hapa nyumbani.
Ukienda kule kwetu baby, hayo mambo ya vigodoro hamna.
Mm.
Unaona, sisi unajua jinsi tunavyokuwa na hasira. Mimi nilikasirika siku ile.
Sawa, hata usijali. Mimi mbona nimetulia, unaenda kazini, unarudi unanikuta niko nyumbani. Usijali mume wangu, utanikuta.
Sasa mke wangu nitafurahi sana akija nikikuta. Sitaki tena vijirudie, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa. Nakupenda. Haya, mimi natoka.
Nakupenda pia. Ah. Mume wangu,
Una
kuna jambo nataka nikwambie.
jambo gani tena?
Unakumbuka lile jambo ulilokuja kutuambia wewe
Ah, ya, nakumbuka.
la kuhusu kakaangu? Mm. Sasa umelichukuliaje?
Ah, ile swala mke wangu tumeichukulia vizuri.
Mm.
Kwa kuhusu hilo usijali.
Mm.
Maana nikitoka hapa kuna wananchi wengine naenda kuwashawishi.
Mm.
Na nitaenda nitakuwa naongea nao, yani natengeneza kampeni yani kwa mke wangu. Unaona, kwa
Yaani nitafurahi sana, nitakuwa tumpe kampani kakangu, si unajua?
hiyo siwezi nikamwangusha shemeji, si unajua?
Eh, sawa.
Usijali mke wangu. Sawa. Sawa. Sawa mama.
Haya.
Haya, poa.
Yaani unaonekana mtu wa busara sana na una heshima kubwa sana.
Hamna shida mama, hamna shida mama.
Umenitoa kule kwenye jua umenileta kwenye kivuli.
Karibu mama, karibu kae, karibu kae, karibu.
Asante sana.
Karibu kae. Sasa mama yangu, si ningekaa chini.
Wewe unaweza ukakaa ukachuchumaa, lakini kwa sababu hapa ni kwako unaweza ukakaa.
Mama. Sasa mama, mpango wangu ni ule mama, kwa sababu na kigezo na sifa umefanana na marehemu mama yangu. Sawa, nina uhakika mpango wetu utaenda vyema kabisa, tutafanikisha mamangu. Sasa plani yangu ni hii, sawa? Nahitaji ucheze kama mzimu. Kwa sababu mfano marehemu mamangu, cheze kama mzimu, tumtishie mama mdogo, atupe hati ya nyumba, tuuze nyumba ile pale.
Mimi hiyo kazi ya kijinga kijinga sifanyi. Kazi ya maajabu siwezi kufanya hata siku moja. Na mbaya zaidi unataka mimi niende pale kama mzimu. Siwezi kufanya hiyo kazi.
Mama, hapana mamangu, nisaidie. Mimi najua unaweza mama, unaweza kunisaidia. Nisaidie mamangu. Mimi nitakupa pesa nzuri, pesa mimi ninayo.
Sasa kama wewe una pesa, kwa nini unataka kuuza nyumba?
Mama, nia yangu ya kuuza nyumba, yaani unajua tena hizi kampeni zinakuwa zinahitaji hela nyingi sana. Ndio maana sasa nataka niuze ile nyumba nipate hela ya kutosha, nifanye kampeni, niwaonge wananchi, ili mradi niweze kupita kwa haraka zaidi.
Ni kweli unachokiongea mwanangu, lakini siwezi kufanya hiyo kazi bila hela. Una 100,000?
Mama, 100,000 sio shida. Umesema ni 100,000 milioni 1?
100,000 mimi nakusaidia.
Haina shida mama, haina shida mama. Mimi nitakupa 100,000 na nitakupa hela ya maji juu.
Na kama utanipa hiyo 100,000, mimi niko tayari kukusaidia mwanangu.
Sawa mama, hamna shida. Sasa sikiliza, saa 8 muda ambao wanaanza kuwangawanga wachawi, saa 8 au saa 6 nikuelekeze napokaa, uje sasa nyumbani kwangu tufanye hilo jambo letu.
Sawa, mimi nitakuja mida ya saa 6, ila nikukute hapo nje.
Sasa nikuelekeze sasa.
Mimi napajua.
Unapajua nyumbani kwangu?
Ndio maana nimekuambia nitakuja mida ya saa 6 ya usiku nikukute hapo nje. Sawa.
Basi nashukuru, huo ndo mpango wangu mamangu. Basi baadaye tuonane vizuri mama. Hivi vingine jau hivi. Asitokea mchana nakiambia kabisa twende kupeleke nyumbani ukapajue, nasema kinapajua. Sasa kisha kupita huko au kisha kufika hapa mpaka nasema kinapajua. Ushanicholesha hapa kuna deki. Mishi zangu zote zishafeli mpaka hapa. Nilikuwa nakitegemea chenyewe hapa. Sasa mimi nafanyaje sasa?
Wewe kijana wewe. Vipi?
Wa bibi naye jau na wewe rafiki yangu bwana.
Unashindwa hata kukaza. Yeye unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Uvumilivu umekushinda hata kidogo kufanya subira. Hapo ushachoka, yani ndio ulikuwa unaondoka.
Kama unaniweka sana na wewe jau rafiki yangu. Muda wote mimi nakusubiri wewe.
Au unaniogopa na haya mavazi yangu meupe? Eh? Unaniona? Unanionaje? Eh? Nakwambia mimi ndio Bimsela. Eh? Au unataka nikushikie kidogo?
Baridi basi, baridi basi, poa basi.
Hapo vipi?
Fresh, fresh.
Vifaa vyote ushabeba?
Kila kitu kiko hivi hapa.
Hata tukafanye kazi.
Au si?
Eh.
Hamna lokuona huko.
Ah, hamna hata niona mimi ndo Bimsela bwana, unanionaje? Yaani mimi kipita kila sehemu najiamini.
Baridi basi, subiri msela wako kanionyesha.
Hata wewe mwenyewe sio unaona ushakata tamaa hapa kwamba siji.
Baridi basi.
Matokeo yake ni
Zetu hivi kuna wewe, zetu.
huko eh,
Mke wangu tuombe hapa kadua basi tulale.
Sawa mume wangu, uko tayari.
Baba tubariki, tubariki sisi leo, tubariki sote, tubariki tupate mafanikio, tubariki Baba familia hii ije iwe bora, tubariki hata mke wangu Baba aweze kupata mtoto, tuweze kupata familia bora. Tubariki Baba sisi na majirani wote wabariki, waweze kuwa na roho nzuri Kama lilo langu Baba, wabariki wote wananchi wote wa Tanzania. Wabariki hata na kiongozi letu, rais letu, libariki Baba, tubariki. Tusimamie maombi yetu ya leo Baba, uyapokee kwako kwa nguvu moja. Umbariki mke wangu, nibariki na mimi nipate likibarua lingine lizuri yenye mahela. Nibariki Baba, tubariki sote. Amen.
Amina mume wangu. Mwenyezi Mungu atubariki na atupiganie. Natakabali dua zako inshallah.
Sasa mke wangu, tushaomba, unaweza tukalala sasa.
Kulala tutalala mume wangu, lakini kumbuka kuna jambo halijaenda sawa. Maana kuna unaingilia huku unatokea huku, sijui nia yako nini, lengo lako nini.
Ni jambo gani tena mke wangu hilo tena?
Nilokuambia la kuhusu kugombea ubunge. Umelichukuliaje?
Baby, hivi bado tu na jambo hilo lipo katika akili jamani. Mimi bado sijaliwaza eti.
Yaani akili yangu, mawazo yangu yote nimeyaweka hapo. Nguvu zangu zote nimeziweka hapo.
Mke wangu jamani, haya mambo haya hayahitaji hata, yani unatakiwa yani uyafanyie kwanza muda. Yaani ukae uwaze kweli ufikirie. Yaani maamuzi utayo kuja kutoa ni maamuzi yaliyokuwa sahihi. Sijui unanielewa mke wangu. Sio unakurupuka majambo kama haya, majambo makubwa makubwa haya.
Yaani mume wangu, shukuru tu Mungu pamelika hapa leo hapalaliki. Mimi siwezi nikalala mpaka nipate jibu.
Yaani mke wangu tena uondoke kwa jambo hili. Kweli uko serious kumbe?
Ndiyo, nipo serious, naondoka kwetu. Sijaua mimi.
Basi hebu ngoja kwanza mke wangu. Yaani mimi sitaki kukupoteza wewe. Unajua nakupenda sana. Yaani kweli uko serious hili jambo yani wewe lifanye litugombanishe sisi?
Natugombanisha nje.
Basi sawa. Mimi ngoja niseme li kitu limoja. Mimi niko tayari kwa hilo li ubunge hilo kugombania. Nimelizia kwa moyo mmoja mke wangu. Talipambania tu. Sawa?
Kweli.
Kweli mke wangu nakuambia kabisa li ukweli hili.
Sasa mbona ulikuwa unajivuta vuta kwenye jibu? Ulikuwa una sita sita nini? Mpaka nitishie kuondoka kwetu.
Jamani mke wangu, unajua nakupenda sana wewe. Haya mambo ya kusema unanitishia kuondoka, mimi moyo wangu yani unaurusha rusha hivi. Sasa mke wangu, hili jambo mimi naona halina haja tena kudiscuss. Mimi nishalizia.
Wewe kwa nini hutaki kumpa nyumba mwanangu? Hiyo nyumba ni ya mwanangu na si nyumba yako. Mpe mwanangu nyumba yake.
Dada mnaambia nikae na nyumba na hati.
Fanya hivyo nilivyokuambia. Na uhakikishe unampa mwanangu haki yake. Kwani haki yake ni furaha ya moyo wake. Na usipofanya hivyo utaenda kuishi ninapoishi mimi. Umenielewa?
Kibibi kimelala hapa tena. Oe. Msela. Vipi babu nalalala?
Nipitia sana.
Vipi sasa?
Karibu.
Unikaribisha tena kwangu? Vipi wewe? Kuchanganyikiwa nini? Bibi jau kweli wewe. Mbona analala kwenye makochi ya watu? Anafika pale naangalia ile guo lako limenitisha kweli kama mzimu kweli.
Yaani umeniharibia usingizi wangu rafiki yangu, yaani nilikuwa mbali sana. Njoo kuambie kitu.
Alafu
Sogea hapa nikwambie.
wewe jau wewe. Sogea alafu
Kwa mimi ndo nisogea hapa.
anyoka hapo. Ai bibi jau kichizi rafiki yangu yani. Da.
Hivi nilivyokuambia kwamba nilikuwepo kwenye vita vya dunia, ulikuwa unadhani nakutania? Haya sasa, nimeshakufanyia kazi yako na wewe nipe changu.
Oya sikiliza. Oya tumekubaliana kupata hela yako mpaka nyumba iuzwe. Au sio? Mimi nitakuletea mzigo wako nyumbani.
Hivyo mtoto chizi, una akili vizuri sawa sawa? Hivi wewe ulivyo hapo ulipo unajua kwamba unacheza na akili za bibi kizee? Hapa uchezi na akili za bibi kizee. Hapa unacheza na akili za bibi msela. Au ulikuwa unataka nirudi niende nikamwambie kwamba ule uliouona haukuwa mzimu bali nilikuwa ni mimi, si ndio?
Nataka kwambie.
Kwani namaanisha nini?
Unadhani atakuamini?
Kwa nini asiamini?
Wewe sikiliza, sisi tushafanya kazi ishaisha, au sio? Lete malimbulimbu sasa hivi hapa. Mimi nitakuletea hela yako. Mzigo ushaisha, ushauzwa kila kitu, nyumba kila kitu ishauzwa fresh, mimi nakuletea hela yako.
Sasa sikia. Wewe unaona kazi yako imeisha salama salimini, si ndio? Makubaliano yetu yalikuwa kwamba nafanya kazi unanipa pesa, si ndio? Nishakufanya kazi yako, kwa hapo unataka kunidhulumu. Nakwambiaje? Ikifika saa 8 ya usiku sijapata pesa yangu, lazima nikufanye kitu kizito. Na huo ubunge hautopata ng'o. Kwanza unaonekana mdhulumaji wewe, mbunge utakuwa mbunge mbwa.
Sasa umegeuka mzimu kweli sasa.
Maneno yanakutoka baada ya kazi yako kwenda sawia, si ndio? Si ndio?
Mtu mwenyewe unakuja kama mwanga rafiki yangu. Wewe chekecha bana nakuletea.
Sawa.
Nikupeleke na gari.
Baada ya kufanyia kazi yako una mdomo.
Utachafua gari langu.
Nitakuonyesha. Na lazima saa 8 za usiku nikuijie hapa.
Wewe baridi bana nakuletea.